Hey hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Kama unavyoona mtazamaji, Harmonize maarufu kama Konde Boy ndani ya Geita, Mnyamwezi wa Kimakonde, bosi huyo wa lebo ya Konde Gang akiwa Geita, akiwa jukwani hivyo kama mnavyoona mtazamaji, show ya kibabe hiyo, mwanamuziki namba moja, namba liwani kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania akiwa Geita jukwani hivyo, vibe lake ni kubwa kweli kweli. Nikaona nimtafute hapa Rahim Kibega anazungumziaje kwa mtazamo wake baada ya kuona show hiyo na vibe la Mnyamwezi Harmonize.
Kushoto, kulia, watu wana vibe. Ni msanii namba moja ambaye anafanya vizuri ndani.
Ni msanii namba moja anayefanya Okay.
Ambaye anafanya vizuri ndani. Yes.
Namba moja.
Kwa namba moja hapa ndani sasa hivi unamzungumzia yeye.
Okay.
Ukweli uko hivyo. Tukitoka kimataifa tunaenda sehemu nyingine.
Okay.
Lakini tunapozungumzia ndani ya Tanzania anafanya vizuri yeye.
Okay.
Yaani ni sawa mimi sasa hivi mamangu amenizaa, atanipenda, atanilea, ataninyenyekea, nitadeka. Akija kuzaliwa ndugu yangu tu, kudeka mimi kunaisha. Mazingira yanaenda kwa ndugu yangu. Kwa hiyo ndo sawa sawa na alivyo yeye Makonde. Yaani sasa hivi ni zamu yake yeye ya kudeka kwa wazazi, kwa ndugu, kwa jamaa. Ila akishazaliwa mwingine, yeye anakuwa mkubwa tena, hawezi kudeka. Watu wanamchukulia ameshakuwa huyo.
Mambo ya Call Me Konde Boy number 1 ndio hii sasa tunayoona hii.
Ndio hiyo sasa ambayo mwenyewe anakuonyesha kama hivyo. Kwa maana hapa ndani anatamba kidesign hiyo, kwa sababu hakuna hapa ndani utaenda kumchukua na hata umchukue msanii gani sasa hivi afanye show hapa ndani bila kuwepo yeye. Yeye mwenyewe anaamini kabisa kwamba hiyo show itakuwa haina chachu.
Okay.
Mpaka awepo yeye. Kwa hiyo ina maana hata dau anaweza akapandishia vivi akamwambia bwana nataka kiasi fulani ndo nikafanye show, kwa sababu yuko kwenye nafasi fulani kwa sasa, ana upya.
Mambo ya dau.
Yuko kwenye, yani ana upya, yuko kwenye dau hilo. Ukitaka kumzungumzia msanii anayetoka Tanzania kwa sasa hivi unamzungumzia Makonde, kwa sababu ni mtoto mpya. Ndio maana nikakwambia kama tunatolea mfano, kama alizaliwa Mr. Kitolondo kwa baba huyo huyo mama huyo huyo, akawa mdogo, alideka wakati yuko mdogo, sasa hivi amekuwa, watu wanamchukulia yule mkubwa. Kwa hiyo anayedeka sasa hivi ni yeye. Ndio maana nikakwambia duniani kote sasa hivi ukiuliza msanii namba moja wa ndani hapa utaambiwa ni Makonde Harmonize, haina kificho. Hawezi kwanza huko hawawezi kumpambanisha na Mr. Kitolondo. Yaani huko nchi za ugaibuni hawezi kumweka Harmonize na Mr. Kitolondo kwa sababu wao wanajua wameanza kumuona lini Diamond, wameanza kumuona lini, wameanza kumuona muda sana, mpaka sasa hivi wanaanza kumuona huyo. Kwa ni lazima Mr. Kitolondo asogee pembeni, huyu azidi kupewa nafasi kwa sasa, kwa sababu ameshafikia sehemu ya kuonekana anapambania nafasi ya wengine ambao wameshamzidi na wameenda.
Wewe Konde Boy ni msanii wa dunia sasa hivi.
Sasa hivi ni msanii, sina maana msanii wa dunia, nimezungumza hivi kwa narudia tena. Tanzania ukienda duniani huko ugaibuni ukizungumza, tunazungumzia msanii Tanzania, msanii anayetoka Tanzania kwa sasa anayefanya vizuri, utaambiwa namba moja ni nani? Harmonize. Kwa hiyo ukizungumzia Tanzania, msanii namba moja ambaye anafanya vizuri sasa hivi ni Harmonize duniani kote. Sijasema Harmonize ni msanii wa dunia, hapana. Ila Harmonize duniani kote. Sasa hivi ukimuuliza yote msanii anayetoka Tanzania, mwanamuziki namba moja, watakwambia Harmonize.
Okay.
Kwa sababu hata ngoma yake ya Single Again imesimama vizuri kwenye billboard kibao za hapa duniani, chati nyingi Yes, na ukija pia ni msanii mpya, kwa tayari anaonekana ni msanii ambaye kwa sasa hivi anasumbua.
kwenye chati.
Sio msanii wa dunia, ila duniani kote. Ukiuliza msanii anayetoka ndani ya Tanzania namba moja utaambiwa ni Makonde.
Labda kwa mtazamo wako Rahim Kibega, ulitarajia kumuona Harmonize kwa kiwango hiki ama level alizofikia kwa sasa kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Sio jitihada zake yeye tu, kuna watu yuko nao ama yuko kwenye system, yuko sehemu fulani. Short and clear, muziki wa Bongo Flava uko mikononi mwa watu kadhaa.
Okay.
Kwa hiyo ukiwepo kwenye system hiyo, we ni lazima utasogea. Kwa hiyo anasogea kwa sababu yuko kwenye system hiyo. Na wasanii wengi unaona washatoboa kwenye huu muziki. Sasa hivi wanapiga kelele, wamekula bata, wamefanya hiki, wamefeli mafanikio, wamepitia kwenye njia hiyo hiyo. Kwa hiyo nilitegemea hilo baada ya kuja kubaini kwamba Makonde yuko mikononi kwa mtu fulani au yuko kwenye mikono ya watu fulani au yuko kwenye system fulani. Kwa hiyo nilitegemea hilo kufikia hiyo hatua. Anaweza pia akadondoka kupitia mikono ya hao hao, kwa sababu hao ndio huaga desturi, wanakupandisha na wanakushusha.
Kwa hiyo tatizo liko hapa kwenye kupambania yeye hapa, kupambania ili asishushwe. Yuko kwenye system fulani, na hiyo ndo system halali ya mziki wa Tanzania. Yaani hao wanakutengenezea kitu, wakisema huyu tunahakikisha afike kwenye ule mti, utafika tu, uwe mzuri uwe mbaya, utafika tu.
Bwana, jambo kubwa ni show ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Mtazamaji, kama mnavyoona Harmonize the way anavyokiwasha hapo jukwani. Hapo ni Geita mtazamaji. Harmonize anakiwasha kweli kweli, vibe ni kubwa kweli kweli, akiwa jukwani ndani ya Geita Konde Boy. Mashabiki kama mnavyoona wanazidi kupeleka mikono yao kushoto kulia, kushoto kulia. Mzee wa Single Again akiwa jukwani. Wana Geita hawaamini kabisa, kwa mara ya kwanza kabisa kumuona Konde Boy akiwa jukwani, anavyokiwasha, mashabiki wanarukaruka hapo. Konde Boy anadhihirisha ukubwa wake.
Yaani Harmonize anajua. Yaani Harmonize kabisa anajua mziki.
Mzee wa kushoto kulia.
Kushoto kulia. Harmonize namba moja. Mpaka sasa Harmonize namba moja Kwenye mziki.
Kwenye mziki. Namba moja pale.
Namba moja Harmonize.
Hakuna mwingine kabisa.
Anachukua nani namba moja kwenye mziki? Wa Tanzania? Namba moja. Anatisha.
Anakohoa pale.
Anatisha.
Kijana, wengi hawakutarajia kwamba, wengi hawakuamini kwamba Harmonize atakuja kufika hapa.
Ndio. Wasiozani kama mtu atafika sehemu kama hii. Tayari watu wana mawazo, yani mawazo finyu. Umeelewa eh? Kafungua lebo, mambo yanaenda.
Walisema lebo itakufa hiyo.
Lebo itakufa, itakufa iko wapi? Mzee ananyanyuka tu, anaenda zake tu.
Kuna wengine wanapinga kwamba Harmonize siye mwanamuziki namba moja, namba moja ni mwanamuziki mwingine wala sio Harmonize. Labda wale watu ambao wanapinga kwamba Harmonize sio mwanamuziki namba moja.
Sasa unapingaje kama Harmonize sio namba moja, unapingaje? Kila kitu unachokiona kizuri, muziki mzuri, maisha yake mazuri, msanii ndio anavyotakiwa namba moja, wewe kama Harmonize. Magari makali,
Unyamwezi.
Unyamwezi yani.
Kwa hiyo jamaa anaishi Kinyamwezi.
Anaishi kinamba moja. Yaani Harmonize anaishi kinamba moja. Kaimba nyimbo hawaniwezi, ndio hisia yake kama mimi hawaniwezi. Akaimba kweli, akaimba kile kitu ambacho kiko moyoni mwake, hisia yake. Angalia nyimbo ilivyokuwa kali. Nyimbo imepigwa kali. Watu wakaielewa, ndio hivyo.
Kama hivi wanageita wanaruka vibe.
Wanaruka tu sasa, wanageita huko.
Wanageita wanaonekana walimiss kweli kweli Harmonize.
Sana, walimisi sana. Sana sana kwa sana. Sababu mtu anajua sana. Yaani wanatamani kila siku awepo pale.
Wale wanageita wale.
Wanageita kila siku wanatamani Harmonize awepo pale anapiga show.
Kumbe.
Kwa sababu ni msanii namba moja lazima aende na mikoa mingine.
Namba moja yupo Geita.
Namba moja yupo Geita.
Bwana, unaambiwa kwamba mwanamuziki namba moja kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania ni Harmonize maarufu kama Konde Boy, kijana aliyetoka mikononi mwa Diamond Platnumz, na sasa hivi Harmonize yupo na lebo yake ya Konde Gang, anazidi kukiwasha kweli kweli, au sio?
Yeah.
Jamani, comment hapo chini zidondoke kwamba Harmonize ndiye namba moja ama la, au sio?
Yeah, watu wa comment.
Labda jina nani bro?
Mimi naitwa Ali.
Ali.
Ali Hassan.
Shabiki wa Harmonize wewe.
Harmonize.
Labda jambo gani ambalo muda mwingi sana haulipendi kwa Harmonize?
Jambo ambalo silipendi kwa Harmonize, mimi naona vitu vyote anavyofanya viko sahihi tu. Anafanya vitu vizuri tu, hakuna kitu ambacho kinanikwaza. Mimi mwenyewe nilikuwa nasikiliza mimi mziki mwanzo nilikuwa nasikiliza Alikiba. Akaja Diamond nikaona simuelewi. Hapo kuja Harmonize nikaupenda tena mziki.
Kwa hiyo alivyoanza Harmonize kampenda kabisa moja kwa moja.
Nikampenda moja kwa moja, nilikuwa namsikiliza sana mziki wake.
Sasa hivi jamaa kaweka bleach nyeupe kichwani.
Yeah. Yaani ndo msanii namba moja unavyotakiwa ubadilike. Kila wakati unabadilika, muonekano tofauti tofauti. Yeah.
Kwa hiyo lazima muda mwingi msanii abadilike nini?
Ubadilike, usiwe kama vile kila siku vile vile. Unaweka nywele zako rasta zile zile kila siku. Ubadilike huko muonekano huu kesho huu.
Labda neno moja kwa wale ambao hawampendi Harmonize. Tizama pale.
Bwana mimi yani watu wasiompenda Harmonize bwana wanachelewa. Wanachelewa kupata nyimbo kali, yani kusikiliza nyimbo kali, wanachelewa sana.
Wasiompenda Harmonize wanachelewa?
Wasiompenda Harmonize wanachelewa kusikiliza ngoma kali.
Yaani ngoma kali ziko upande gani? Ngoma kali ama mziki mzuri uko wapi?
Yaani mziki mzuri uko kwa Harmonize bwana.
Eh?
Mziki mkali uko kwa Harmonize.
Yaani mziki mzuri Bwana we.
uko kwa Harmonize. Bwana, ndio nakwambia kweli.
Hebu vua miwani kidogo.
Mziki mzuri upo kwa Harmonize.
Wanasema jamaa kalipwa huyo.
Hamna, mimi nasema kile kitu ambacho kipo moyoni. Mziki mzuri uko kwa Harmonize.
Hilo liko wazi kabisa.
Liko wazi kabisa.
Bwana, shukrani sana bro.
Haya, asante bwana.
Nyama ni mwingi.
Ya.
Naona shikaji kule wanacheka, wanakufahamu kwamba mwamba anaunguruma.
Jamaa wananijua sana. Mimi wananijua kama shabiki wa Harmonize. Wananijua.
Hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.